By the way, leo wacheni niwaambie reason why huwanga sibadilishi profile yangu ya mitandao yangu yote, whether TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, zote profile ni moja na imekuwa hapo from 2021. So the reason why, by the way, these are true stories. The reason why sikuwahi fikiria na sifikiriangi kubadilisha profile yangu, nakumbuka ilikuwa 2020 wakati wa corona. So nilikuwa form 3 na wakati corona ilikuja wali step down mambo na shule. So sisi tulikuanga nyumbani na walimu pia walifika wakakosa job. So walimu walikuwa wako nyumbani, hawana mahali pa kuenda. Na before corona itokee wafunge mashule, tuko na huyu mwalimu alikuwa anaitwa, I think nikikumbuka vizuri, alikuwa anaitwa Sara. Huyu mwalimu hakuwa ameandikwa na government, ndo alikuwa amekuja attachment, not attachment, alikuwa amekuja ile tulikuwa tunaita UT. Yeah, yani amekuja tu like amekuja pale, si eti amekuja attachment, lakini amekuja tu pale kufundisha. Alafu kuna venye wanaelewana na principal vile watalipana. So kuna huyu mwalimu alikuwa anaitwa Sara, alikuwa anafunza, nakumbuka vizuri, alikuwa anafunza Kiswahili na CRE. So huyu mwalimu kuna siku tukiwa games, unaelewa wakati mko games sometime mwalimu anaweza tu amua akatembea tembea aone mkienda games huko wenye wameshafika nini, wenye wako, I hope mnaelewa. So wakati wa games kuna vikundi, kuna tu vikundi za wasichana wamekaa pale, za wanaume, kuna tu wale wanapenda nini stories za football nini hivyo, na zile tu stories za disco matanga, unaelewa tu huko nyumbani. So kuna huyu mwalimu ilifika games time akaanza kutembea tembea. So alikuja kwa group ye, kwa nini, kwa ka group ketu hapo. Akaanza kuuliza nyinyi mnapiga story gani hapa? So tukawa tunaanza ku make jokes na yeye, hey, mwalimu wewe ni mrembo nini nini, si tuachie hata namba yako tunaweza sijui nini nini. Akatusomea namba like jokes tu, anasema hiyo ndo namba yangu, mimi siwezi nyima mtu namba yangu, na pia mtu asinisumbue juu nitawapiga block. Tukasema ni sawa, tulikuwa vijana almost 6, tukasema ni sawa. So mimi nilikuwa na simu, wale vijana hawakukuwa na simu. So mimi nilikuwa na simu yenye inaweza enda WhatsApp. So venye nilifika nikamtext WhatsApp, hi madam, akanijibu tu hi tu, ni nani? Nikamwambia ni Victor. By that time mimi nilikuwa naitwa tu Victor. Otoro imeanza 2020, 2023. Yeah. Ni Victor. Akasema oh, sawa sawa. So nikaanza kuchat chat na yeye, chat chat na yeye. So wakati shule ilifunga kwa sababu ya corona, huyu mwalimu tukawa tunaendelea kuchat na yeye hivyo, iko aje nini. So nikajaribu kutest huyu mwalimu like namtaka kimapenzi. Nikaanza kumwekelea maneno sijui nini, anasema Victor nitakutandika vibaya sana. Nikasema jokes tu, jokes tu. Nikamwambia mwalimu si ukuje utembee hata huku kwetu. Akasema kwenu ni wapi? Nikamwambia ni ng'ambo yake, juu yeye wao walikuwa huko ng'ambo ingine, yeye alikuwa anaishi huko ng'ambo ingine na mimi kwetu ilikuwa ng'ambo ingine. Nikamwambia ni huko tu ng'ambo ingine, hiyo village inaitwa Kanjala. Kamwambia kwetu ni Kanjala. Akasema sawa, nitakuja kutembea huko, unitembeze huko nionyeshe venye huko kunakaa. So si tukaelewana, ilikuwa next sasa Saturday ndiye akuje huku nimtembeze. Akaniambia mnakuanga karibu na Maslin. Maslin alikuanga prefect wetu, nini monitor. Akaniambia mnakuanga karibu na Maslin. Akasema Maslin pia ako tu huko. Akasema sawa, nitakuja. So venye ilifika Saturday huyu mwalimu akakuja. So venye alikuja, kwanza mimi nilimpeleka kwetu. Hiyo siku nilikuwa nimechafua meza, nimetengeneza kasimba kale kanyazi tu. Like nafanya kijokes tu, najua haiwezi make. Unaona? Like naona tu ni ile tu I'm trying my, yani si ati niko sure ati niko serious na kitu nafanya. Like tu venye alikuja nikampeleka nyumbani, nikamwambia mwalimu, unaweza kunywa hapa nini soda, unaweza kulaka anything yenye kwa hapo.
Yeye sasa sijui ni mwalimu na pia saa hii job hakuna, akakuja. So venye alikam akakunywa hiyo nini akanini. So nikaangalia huyu mwalimu direct, nikamwambia, "Mwalimu, for really mimi iko hivi na hivi na hivi na hivi. So mimi nataka tu nifanyie kitu moja na hakuna mtu yote atajua. Please, naomba tu." Mwalimu aliniangalia tu hivi, ukumbuke hiyo masaa inaenda. So hakuna mwanafunzi yoyote nilikuwa nimeambia like kuna mwalimu anakuja kwa nyumba, na kuna best yangu tunakuanga na yeye mwenye tunasomanga na yeye shule moja mwenye anajua huyu mwalimu. So wakati bado tuko pale tunaongea vitu za mapenzi nini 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 nini, baada hajanikubalia nikasikia ule jamaa, unajua best naye huko nyumbani, before hata afike nyumbani anaanzanga kuitia huko, "Viki bwana, sijui kwani bwana, kwani nyangine mnoholanga si." So venye huyu mwalimu alisikia sauti ya ule akashtuka. So venye alishtuka akaenda kwa bedroom yangu, akaenda kwa pazia, nikapazia tu kanini tukakate tu na katanga tu hivi, so akajificha huko. So kujificha huko, huyu jamaa akakuja. Venye aliingia kwa nyumba, jamaa anajaribu, oh, sijui unajua sasa kierere ya mtu beste akiingia kwa nyumba yako sasa yeye wewe ako huko, ako huko. Sasa jamaa kuingia kwa nyumba nikashtukia tu, na kuambia nilishtuka venye alifungua ile pazia kuona mwalimu, nilishtuka nikaamuka kwa usingizi. Kumbe nilikuwa naota. Haki ya Mungu, ndoto zingine ni tamu na ni ndefu. Sasa nilikuwa najaribu kuimagine hii ndoto inaweza kuwa inamaanisha nini. Najua wengine walikuwa wanajua sasa hii ni serious. Hakuna, ilikuwa ndoto. Thank you so much for giving me your time.